Napenda leo kuzungumzia changamoto kubwa ambayo huwa inawasumbua watu wengi, na hii changamoto imekuwa sugu kwelikweli, hususan kwa upande wa wanaume. Changamoto hii ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. So ningependa nizungumze na wanaume vitu gani ambavyo vinapelekea mpaka mwanaume anapoteza uwezo wake wa asili wa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kitu cha kwanza kabisa ni masturbation, kushiriki punyeto. Kushiriki punyeto inasababisha misuli yako ya uume inasinyaa na kuwa haina uwezo wa kupitisha damu ambayo inasababisha uume wako kuweza kusimama kwa muda mrefu. Kwa kama mtu ameshiriki masturbation inamsababisha baadaye anashindwa kuwa na stamina kwenye tendo la ndoa. Lakini pia masturbation inaondosha madini ya zinki kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo mtu akija kushiriki tendo la ndoa anakuwa hana mbegu za kutosha, au mbegu zake zinakuwa hazina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Umenifahamu? Lakini pia mwanamume anapata changamoto nyingine tena pale endapo anakuwa na uzito kupita kiasi. Uzito kupita kiasi pia unaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume, kwa maana ya mishipa ya damu kuziba, na kwa sababu ya mafuta mengi kwenye mfumo wa uzazi, kwa mishipa ya damu inaziba, mbegu zinakuwa zinashindwa kupita, lakini pia damu inashindwa kupita ya kutosha, sababu ili uume uweze kusimama vizuri inahitajika damu ya kutosha iweze kupita na uweze kuwa strong. Lakini pia sababu nyingine inayosababisha mwanaume anakosa nguvu za kiume ni matumizi mabaya ya dawa za kuongeza nguvu za kiume za kubusti, kama vile Viagra, Sildenafil Lactose, Vegas. Dawa zile ni kweli huwa zina boost, lakini zinakubusti kwa usiku mmoja tu. Madhara ambayo yanabaki ndani pia huwa ni makubwa, kwa sababu huwa yanachoma mbegu za kiume na kusababisha mwanaume baadaye anapotaka kupata mtoto anashindwa kabisa. Dawa zile zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya watu wenye umri mkubwa au kwa ajili ya watu ambao wanaugua matatizo, magonjwa sugu, ndio anaweza akatumia zile dawa kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa ili aweze kubaki kwenye ndoa zaidi. Lakini pia changamoto nyingine inayosababisha upungufu wa nguvu za kiume ni kuugua kwa muda mrefu au kuugua magonjwa sugu. Haya magonjwa sugu yanaweza kumpelekea tu mtu akapoteza uwezo wake kabisa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inaweza ikasababisha mtu akapoteza uwezo wake wa asili ni ulaji mbovu. Ulaji mbovu kwa maana ya kula vyakula ambavyo ni junk food, vyakula ambavyo havisapoti zile nutrient ambazo zinahitajika kwenye mfumo wako wa uzazi, especially madini ya zinki, copper, selenium, manganese. Madini hayo ya copper, selenium, manganese pamoja na madini ya zinki ni madini ambayo yanasaidia katika sperm production. Sasa moja kwa moja tuende kwenye solution ya tatizo la nguvu za kiume kwa changamoto zote hizo ambazo nimekwisha kuzitaja. Solution ya kwanza kabisa ni utumiaji mkubwa wa virutubisho, lakini pia kuacha vile vitu ambavyo vimekusababisha kuelekea kwenye tatizo kama hilo. Na kuna changamoto moja ambayo nimesahau kuitaja, ni changamoto ya unywaji pombe kupita kiasi au ulevi kupindukia, matumizi ya mihadarati, matumizi ya vileo vikali. Hayo yote yanaweza akasababisha mwanaume akapoteza uwezo wake wa asili. Kwa hivyo basi, solution ya kwanza, virutubisho ni vitu ambavyo vinamsaidia mtu kuweza kurudisha uwezo wake wa asili, kuongeza kwenye mapungufu ama kuboresha zaidi mfumo wake uweze kufanya kazi ya vizuri, na sio tu kwenye swala zima la mfumo wa uzazi, bali mifumo yake yote ya mwili iweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu nutrient ni vitu ambavyo tunavipata kutoka kwenye vyakula tunavyokula kila siku. Lakini vyakula hivi especially kwa mji kama Dar es Salaam na sehemu zingine za mjini, ni kwamba vyakula vile vinakuwa vingi vimepitia katika mchakato ambao hauhifadhi vile virutubisho. Vingi vinakuwa tayari vimeshatolewa vile viinilishe ambavyo ndo vinasababisha kuwepo kwa hizo nutrient muhimu ambazo mwili unahitaji. Kwa hivyo ndio maana kuna ulazima na umuhimu wa kutumia nutrient ambazo tayari zimeshachukuliwa vile vitu muhimu vinavyohitajika kwenye mwili vikawekwa katika mfumo wa poda au mfumo wa kidonge, ili wewe ukichukua moja kwa moja uweze kupata vile vitu vyote ambavyo ungevipata kwenye chakula, mboga mboga au matunda. Sasa kuna bidhaa ambazo ningependa nikuelekeze ambazo ni muhimu kweli kweli, ambazo zinaweza zikakusaidia katika swala zima la mfumo wako wa uzazi uweze kufanya kazi vizuri, ama tatizo lako la nguvu za kiume liweze kuwa vizuri na uweze kuifurahia ndoa yako. Bidhaa ya kwanza ambayo ningependa nikushauri, kirutubisho cha kwanza ambacho napenda nikushauri, bidhaa moja ambayo inaitwa AG Plus. AG Plus ni bidhaa ambayo inatokana na matunda, na matunda ya jamii ya strawberry, blackberry, cranberries, kwa ujumla jamii yote ya zabibu. Jamii ya zabibu ni matunda ambayo yana faida kubwa kweli kweli katika mfumo wa mwili wa mwanadamu, kwa sababu matunda haya yana contain kiwango kikubwa cha nitric oxide. Na hii bidhaa ya AG Plus ina faida ambazo mimi ningependa kushare na wewe ili utakapoitumia ujue kabisa unaenda kunufaika na nini. Ya kwanza, itakusaidia katika mifumo yako yote ya mwili kufanya kazi vizuri kabisa, sawa, kwa maana brain development, figo, mapafu, ini, kila kitu kufanya kazi vizuri. Lakini pia itakusaidia kuupa mwili wako kinga kutokana na nitric oxide iliyomo, kwa Katika bidhaa ya ARG Plus. Nitric oxide ni molecule ambayo ipo katika ARG Plus, inasaidia kutanua mishipa yako ya damu na kuruhusu damu iweze kupita vizuri. Lakini pia inakusaidia kuboresha mzunguko wako wa damu, kwa maana kwamba afya yako ya moyo na afya ya mzunguko wa damu kwa ujumla. Afya ya mzunguko wa damu ni muhimu kwa sababu viungo vyote kwenye mwili wako ili viweze kufanya kazi na viweze kupata nutrient vinahitaji damu ya kutosha iweze kufika. Ndio maana ARG Plus haitafanya kazi tu katika mfumo wako wa uzazi, bali itafanya kazi katika mifumo yote ya mwili ili iweze kufanya kazi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia ARG Plus itakusaidia katika swala la kuboresha kiwango cha blood pressure. Kama mtu pressure yake ni ya kupanda, huwa inaenda mpaka 180 na ngapi, hii inakusaidia kucontrol blood level yako iweze kuwa normal ile 120/90. Ni bidhaa ambayo inafanya vizuri sana sana katika swala la afya ya mzunguko wa damu. Lakini pia ARG Plus ni nzuri kwa wenye matatizo ya mifupa, inasaidia kuimarisha mifupa yako na meno kwa sababu ina kiwango kikubwa pia cha madini, matunda yana kiwango kikubwa sana cha madini. Lakini pia inasaidia kuongeza nguvu za kiume, kumfanya mwanaume aweze kuwa mwanaume au aweze kuwa na zile emotion kama mwanaume, lakini pia kuwa na uwezo wa kulimiliki tendo la ndoa mwanzo mpaka mwisho, eza mara moja, mara mbili mpaka mara tatu, awe na uwezo mzuri kama mwanaume. Lakini pia inasaidia uume kuweza kusimama vizuri. Kuna wanaume wengine ambao wanafika kileleni uume ukiwa umelegea, nimekwisha kuzungumza. Hii ARG Plus itawasaidia sana katika kuweza kufanya uume wake uweze kusimama vizuri na kuwa na stamina nzuri katika tendo la ndoa. Kwa uume ambao umeathirika na masturbation, nimeshaelezea kwamba ile misuli inakuwa imesinyaa, kwa hiyo damu inashindwa kupita ya kutosha. So ARG Plus itamsaidia ule uume wake uweze kupitisha damu ya kutosha. Lakini pia kuwahi kutoa mbegu, kuna mwanaume mwingine anawahi kufika kileleni, so ARG Plus damu sababu inafika ya kutosha na uume unasimama vizuri, kwa moja kwa moja itamsaidia sana katika swala zima la uume kuweza kusimama kwa muda mrefu. Uwezo wa kurudia tendo, kuna mtu mwingine anafika kileleni anakuwa amechoka, hawezi tena kurudia mara ya pili mpaka apumzike masaa 6, masaa 3 au mpaka baada ya muda gani ndo anaweza kuja kurudia. Kwa hivyo tunashauri mtu aweze kutumia kwa kipindi ambacho ameamua kutumia. Bidhaa nyingine ambayo tunaweza tukakushauri ni pamoja na Multimaca. Multimaca yenyewe kazi yake kubwa inakusaidia stamina katika tendo la ndoa, lakini pia inakusaidia kuweza kupata kiwango kubwa cha madini ya chuma, madini ya zinki, kopa pamoja na selenium. Lakini pia Multimaca itakusaidia kushusha depression, msongo wako wa mawazo na kufanya uweze kuwa na utulivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia Multimaca itakusaidia sana idadi ya mbegu za kiume, kutoa mbegu nyingi na zenye ubora. Kuna wale wanaume ambao wanateseka kupata mtoto au hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Multimaca itakusaidia sana mwanamke wako aweze kushika mimba, kwa sababu mayai ambayo atakuwa anatoka moja kwa moja atakuwa na viinilishe ambavyo vina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Lakini pia Multimaca pia inasaidia kubalance hormone. Kuna mwanaume mwingine hana hamu ya kushiriki tendo la ndoa, mwanaume mwingine hana uwezo ule wa asili wa kwake kushiriki tendo la ndoa. So basi kubalance hormones zake ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia Multimaca itamsaidia sana mtu katika swala zima la maumbile, kufanya aweze kuwa na stamina ya kudumu kwenye tendo la ndoa na uume kuweza kusimama vizuri. Na bidhaa ya mwisho ambayo ningependa nikushauri ni aloe vera gel. Aloe vera gel yenyewe itakusaidia katika swala zima la kufanya cleansing, kuondosha uchafu tumboni, kusafisha kabisa mmeng'enyo wako wa chakula na kufanya